Wakati ambapo tunaendelea na patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha Bwana Odhiambo na mke wake ambaye anasema walikosana last week kwa sababu ya job ama kazi. Anasema kazi yake ilikwisha pale na mke wake akaamua kwamba hatakubali kumwekea mzigo pale na akaenda zake. Kwa hivyo ningependa tumpigie simu huyu mwanadada tuone kama ataweza kusikizana ili waweze kurudiana pale kulingana na vile amejieleza pale. Wamekaa kwa ndoa kwa miaka 2 kulingana na vile ameeleza. Ana umri wa miaka 23 naye ana 25. Kwa hivyo inaonekana kwamba bado hawajakomaa kwa ndoa. Ndio walikuwa wameanza anza. Bi Atieno, tutakupigia simu kutoka Radio Jambo, naomba ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza. Huyu atashika kweli jamani?
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Hiyo ni mara ya kwanza hajaweza kushika, itabidi nipige tena.
Please enter your complete PIN number.
Kama kawaida, unajua patanisho huwa tunapambana mpaka dakika za mwisho. Tunakupambana hapa. Kupambana, kupambana, kupambana. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tena, nione kama nitampata. Na naomba ikiwa unatusikiza tafadhali Bi Atieno, shika simu yetu jamani. Hata kama huyu jamaa alikukosea kivingine pia waweza kutueleza ili tumwambie. Kawaida hapa Radio Jambo huwa tunaambiana ukweli wazi wazi. Halo? Halo Atieno? Halo? Ye, habari ya asubuhi? Naongea na Atieno?
Sasa ni wrong number.
Hapana, si nimeweka vizuri. Si huyu ni Atieno jamani. Atieno unanipata? Na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Ati wapi?
Radio Jambo.
Ah.
Au hujasikiza Radio Jambo?
Eh, najua.
Unajua Radio Jambo eh? Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS akituambia alikuwa amekukosea na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Unamjua Bwana Odhiambo?
Eh.
Unamjua eh? Anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Alikuwa amekukosea eh? Alikuwa amekukosea.
Nini?
Halo, Atieno, unanipata? Unanipata? Ha?
Hiyo ni wrong number.
Okay, Bwana Odhiambo.
Yes.
Hiyo ni sauti ya mke wako?
Hiyo sasa ni rafiki yake, sasa ndiye amepea simu ashike.
Oh, ni rafiki yake. Kwa hivyo hiyo si sauti ya mke wake, we?
Hiyo si yake.
Okay, na huyu rafiki yake anaitwaje?
Anaitwa Alice, Juliet Alice.
Alice ama Juliet.
Ama Juliet.
Okay, Juliet. Hello, Juliet. Okay, inaonekana kwamba hii itakuwa ni kazi, akataki kuzungumza lakini hajakata simu bado, hataki kuzungumza. Bi Alice ama Juliet, Juliet. Hii kazi ngumu hapa nakwambia. Sasa Bwana Odhiambo itakuwa namna gani? Kwa sababu inaonekana kwamba labda mke wako hataki kuongea.
Yes. Sasa unajua yeye alikuwa anataka aje Mr. Gidi. Yeye alipea masharti akaniambia nitamtafuta tu baada nikishapata kazi tu hivi ati nimwambie sasa. Sasa mimi nashinda sasa kama akipigiwa simu anapea rafiki yake na anashika hataki kuongea na mimi. Sasa niseme tu nimepata hiyo kazi, sasa nitamwambia aje na hataki kushika simu.
Sasa sisi tutasaidia namna gani ndugu yangu? Kwa sababu sisi kazi yetu ni kupatanisha waliokosana.
Yeah.
Kwa hivyo itabidi wewe upambane upate kazi ili mke wako aweze kurudi kama hivyo ndio amekupatia condition eh? Kwa sababu sasa hivi sisi amekataa kushika simu yetu.
Yaani nimeshatembea hii Nairobi yote nitafuta kazi na sipati. Sasa mimi nashindwa nifanye nini?
Unajua bwana Odhiambo, kama ulikuwa unataka patanisho tunakusaidia kupatanisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kama ingekuwa ni mambo ya kukutafutia kazi, ungetuambia unataka tukusaidie kupata kazi.
Yeah.
Lakini usitumie ujanja, unaleta patanisho kumbe unatafuta kazi. Kwa sababu wakati tunapatanisha watu hapa huwa tunachagua kesi kulingana na vile tumeiangalia.
Ilikuwa patanisho. Yeah. Yeah.
Unanipata?
Yeah, na.
Hii ni patanisho, tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana katika familia warudiane.
Yeah, ndio.
Si ujanja wa kutafuta kazi, eh?
Ndio ningekuwa nimefanya. Si nimetuma patanisho, si kazi.
Okay. Kwa hivyo vile Atieno amekataa kuongea na tumpati, itabidi sasa tuangazie mambo mengine, sawa?
Yeah. Okay, asante.
Okay, lakini pole sana kwa hayo masaibu.
Yeah.
Wewe pambana kimaisha, ukipata kazi labda tarudi kwa vile amekupatia hiyo condition, sawa?
Yeah. Asante.
Asante sana.